Nachojua tenda. Oh, kiwaka mifupa mikavu, una uwezo kupa uzima. Oh, sijui utakavyofanya, ninachojua utatenda. Oh, hata kwa mifupa mikavu una uwezo wa uzima. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru.
We thank you for our lives.
Tunakushukuru kwa maisha yetu.
We thank you for the far that, Lord, you have brought us.
Tunakushukuru kwa nafasi uliyotuleta.
We thank you particularly for this country.
Kushukuru kwa sababu ya nchi hii.
Lord, you have chosen this country
Umechagua nchi hii Bwana
to be a beacon of hope in this region,
ili ikaweze kuwa ngome katika sehemu hii,
to be a center of mobilization of evangelism,
ikawe chanzo cha kuendeleza Injili,
so that the whole world may hear the gospel through this country.
ili ya kwamba dunia nzima ikasikia Injili kupitia kwa nchi hii,
By giving us the freedom of religion,
kwa kutupa uhuru wa dini,
by giving us the freedom of speech,
ya kutupa uhuru wa kuongea.
you have given us the opportunity to grow in you,
Umetupa nafasi ya kukua ndani yako,
so that we may be equipped, so that we may take the gospel even beyond this country.
ili kwamba tukaweze kutayarishwa na kupeleka Injili zaidi ya katika nchi.
Lord, we thank you for our leadership.
Kwa kushukuru kwa uongozi wetu,
We thank you for our president.
kwa kushukuru kwa rais wetu, kwa kushukuru kwa baraza la mawaziri,
We thank you for the cabinet. We thank you, O Lord, for all the national leaders that you have given us.
kwa kushukuru kwa viongozi wote wa kitaifa uliotupa, kwa kushukuru kwa gavana wetu
We thank you for our governor, the Honorable Andrew Mwadime.
Andrew Mwadime,
We thank you, Lord, for the cabinet secretaries, all of them in this county.
kwa kushukuru kwa sababu ya wale makatibu wote katika nchi nzima,
We thank you for all the ward representatives
kwa kushukuru kwa wale wawakilishi wa wadi,
and all the leadership that, Lord, you have given us in this county.
kwa uongozi wote ambao Bwana umetupa katika nchi hii.
Lord, we present them before you.
Bwana, tunawakabidhi mbele zako.
You said in your word that we should always pray for our leadership.
Ulisema katika neno lako ya kwamba twafaa tuombee uongozi.
Lord, we pray for your wisdom.
Tunaomba kwa ajili ya hekima yako,
Lord, we pray for your guidance.
tunaomba kwa mwongozo wako,
Lord, we pray that your Holy Spirit may get grip of them, O God,
tunaomba ya kwamba Roho Mtakatifu wakapata nafasi
and lead them into making the decisions that are good for this country.
ili wakaweke maamuzi ambayo ni mazuri kwa ajili ya nchi hii,
Doing the decisions that are good for this county.
wakawe mawazo ya kuendeleza kaunti hii.
And Lord, may your people find peace.
Wache watu wako wakapate amani,
May there be prosperity in this land, O God.
kawe na ufanisi katika nchi hii.
I'm praying for the church in this town.
Naombea kanisa katika mji huu
I pray, Lord, that you may bring a revival.
ya kwamba utaleta uvuvio Bwana,
Lord, may bring a revival of the love of your word, O God.
kwamba utaleta uvuvio wa pendo la neno lako,
That, Lord, we may focus on preaching sound doctrine.
kwamba tukaweze kuendelea kufundisha ukweli
Lord, we may shepherd the people of God in the right manner.
Bwana, tukawatunza watu wako katika njia iliyo sawa.
Lord, I pray for the needy.
Baba, naombea wahitaji,
Pray for all those that are sick.
naombea wote walio wagonjwa,
You remember our sister Tabitha, who is in Tanzania.
namwombea dada yetu Tabitha aliye Tanzania.
We pray that, Lord, your healing power may come upon her.
Tuomba ya kwamba nguvu yako uponyaji ije juu yake.
We pray for our sister Wendy, even as she goes to Nairobi for treatment.
Tunamwombea dada yetu Wendy hata anapoenda Nairobi kwa matibabu.
We pray for everybody in this church that is sick.
Tuombea kila mtu katika kanisa hili aliye mgonjwa.
Lord, your healing power will come upon them.
Baba, nguvu yako uponyaji itakuwa juu yao.
May you glorify yourself in our lives, Lord.
Kajitukuza mwenyewe maishani mwetu Bwana.
Because we have no power even to glorify you.
Hatuna hata nguvu ya kukutukuza Bwana.
But Lord, may you bring glory to your name in this church.
Wacha ukajitukuze Bwana wa jina,
May you glorify yourself in our lives.
ukajitukuze mwenyewe maishani mwetu.
May you glorify yourself in our businesses.
Ukajitukuze mwenyewe katika biashara zetu.
May everything we do be done unto you, O God.
Chochote ambacho tunakifanya tukafanye kwa ajili yako Bwana.
We thank you.
Tunakushukuru.
In As you share your word this morning,
Hata tunapogawanya neno lako mchana wa leo, Baba, naomba kwamba ukazungumze juu yetu wote.
Lord, I pray that you may speak to all of us. The Lord, you may minister to our lives.
Baba, kahudumia maisha yetu.
For the glory and honor of your holy name.
Heshima na utukufu iwe kwako kwa jina lako Bwana.
Amen.
Amen.
Happy Easter.
Easter ya furaha.
What do you say? He is risen? He is risen?
Tunasema amefufuka.
You're supposed to say he is risen indeed. He is risen? He is risen? It's such a pleasure to be with you this morning.
Ni furaha kubwa kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo.
I'm glad to see all of you.
Na furaha kuwaona ninyi nyote.
I'm told that our sister Purity is here with us.
Naambiwa kwamba dada yetu Purity yuko hapa.
We will pray with her at the end of the service,
Tutamwombea mwisho wa ibada
even as we welcome our baby in church.
hata tujapomkaribisha mtoto katika kanisa.
Karibu sana Purity.
Karibu Purity.
We have missed you.
Tumekukosa.
I saw you on Friday, could be Friday,
Nilikuona Ijumaa
or one of these days, the later part of the week.
ama moja ya hizi siku katikati ya wiki.
You were with another young man,
Ulikuwa na kijana fulani.
and I almost said, that could be our son-in-law.
Na karibu niseme yule anaweza kuwa mkwe wetu.
But you are here, you will tell us.
Lakini uko hapo utatuambia.
But we thank God that you are here.
Nashukuru Mungu kwamba uko hapa.
Thank God that Isabella is here.
Nashukuru Mungu pia kuwa Isabella yuko hapa.
Oh, Quintamax, isn't it? Eh? Ile ingine tusitumie, si ndio? Quintamax is here.
Peter Max pia yuko hapa.
Pigeni makofi Quintamax.
Pigeni makofi.
Ile ingine huwa ni gani kweli? By the way, nimesahau. Ile ingine huwa ni gani? Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
I am not the kind of preacher that will preach a Christmas message in Christmas, an Easter message in Easter, a wedding message in weddings, that kind.
Mimi sio yule mhubiri wa kuhubiri habari ujumbe wa Easter wakati wa Easter, ujumbe wa harusi wakati wa harusi ama Christmas.
So I don't necessarily go that way.
Sio kwa muhimu kwamba niende huko.
And today is one of those days that I will not go that way.
Na hii siku ya leo ndio ile siku ambayo sitaenda hiyo njia.
But before I go into my message, allow me to read your verse,
Kabla niende kwa ujumbe wangu, niruhusu niwasomee kifungu
even as we commemorate the rising of our Lord today.
hata tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu leo.
This is an interesting verse.
Na hii ni kifungu cha kufurahisha.
It's found in Luke chapter 24, verse 13.
Kinapatikana katika Luka 24 mstari wa 13.
It's the story of the two disciples on the road of Emmaus.
Ni ujumbe kuhusu wale wanafunzi wawili katika njia ya kwenda Emmaus.
And behold, two of them were going that very day in a village named Emmaus, which was about 7 miles from Jerusalem.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
And they were conversing with each other about all the things which have taken place.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea.
And it came about that while they were conversing and discussing, Jesus himself approached and began traveling with them.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
But their eyes were prevented from recognizing him.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
And he said to them,
Akawaambia,
"What are these words that you are exchanging with one another as you are walking?" And they stood still, looking sad.
ni maneno gani haya mnayoyasemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
And one of them, named Cleopas, answered and said to him, "Are you the only one visiting Jerusalem and unaware of the things which have happened here in this day?"
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
And he said, "What things?"
Akawauliza, mambo gani?
And they said to him, "The things about Jesus the Nazarene, who was a prophet, mighty in deed and word in the sight of God and all the people, And how the chief priests and our rulers delivered him up to the sentence of death and crucified him.
Akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kusema mbele ya Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha.
Verse 30. And it came about that when he had reclined at the table with them, he took the bread and blessed it, and breaking it, he began giving it to them. And their eyes were opened and recognized him, and he vanished from their sight.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
And they said to one another,
Wakaambiana,
"Were not our hearts burning within us while he was speaking to us on the road,
je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani
while he was explaining the scriptures?"
na kutufunulia maandiko?
And they rose that very hour and returned to Jerusalem and found gathered together the 11 and those who were with them, saying, "The Lord has really risen, and he has appeared to Simon." And they began to relate their experiences on the road and how he was recognized by them in the breaking of the bread.
Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate.
Weren't our hearts burning within us while he was speaking to us on the road?
Je, mioyo yetu haikuwaka alipokuwa akiongea nasi katika njia?
Were not our hearts burning within us while he was speaking to us on the road?
Je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani
While he was explaining the scriptures to us?
na kutufunulia maandiko?
I don't have to talk about Easter.
Sina haja ya kuongelea kuhusu Easter.
But shouldn't our hearts be burning when he is explaining to us the scriptures?
Je, mioyo yetu haiwezi ikawaka ndani yetu anapotufunulia maandiko?
Turn with me in the book of Ephesians chapter 6.
Enda pamoja nami katika kitabu cha Waefeso sura ya 6.
We continue with our series, Reparenting Our Youth.
Tunaendelea na mafundisho yetu, ulezi wa vijana wetu.
While in the morning we speak to the youth,
Asubuhi tunazungumza na vijana,
in the afternoon session we speak to everybody
na kipindi cha mchana tunaongea na kila mtu
on our weaknesses, on how we have parented our youth,
katika mapungufu yetu, jinsi ambavyo tumewalea vijana wetu,
on our successes, on how we have parented our youth,
ama kufaulu kwetu katika kuwalea vijana wetu,
giving ourselves bits and pieces of wisdom here and there on how to parent or reparent our youth.
kujipa wenyewe ufahamu jinsi ya kuwalea ama kuwalea tena vijana wetu.
And this morning I've been guided to Ephesians chapter 6, verse 1 to 4.
Na leo hii nimeongozwa katika Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise,
Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
that it may be well with you and that you may live long on the earth.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
I will stop there for a moment.
Nitasimama hapo kwa muda.
I will be very quick and very straight to my points today.
Nitakuwa wa haraka na mwendelezaji wa
Children, obey your parents.
watoto watiini wazazi wenu.
Obedience is a responsibility, not a request.
Utiifu ni jukumu, sio kusihi.
Obedience.
Utiifu.
Obedience is a responsibility, not a request.
Utiifu ni jukumu ama ni amri, sio jambo la kushawishi.
Paul is not asking, please, if you can, obey your parents.
Mungu hakuambii tafadhali kama unaweza waheshimu wazazi wako.
He Paul is not saying if it is necessary or when it is possible, obey your parents.
Paulo hasemi ya kwamba kama itawezekana ama kama ni ya muhimu tuwatii wazazi wao.
Paul is saying, children, obey your parents.
Paulo anasema enyi watoto watiini wazazi wenu.
This is a command.
Hii ni amri.
It is a directive.
Huu ni mwongozo.
It is an instruction.
Huu ni mkakati.
Children, obey your parents.
Watoto watii wazazi wenu.
Obedience is a responsibility, not a request.
Utiifu ni amri, sio kushawishi ama sio ombi.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Watiini wazazi wenu kwa maana hii ndiyo haki.
Obeying your parents is the right thing to do.
Kutii wazazi wako ndiyo jambo la muhimu kufanya.
Obeying your parents, it is the right thing to do.
Kutii wazazi ndilo jambo la sawa la kufanya.
It is that simple.
Ni hiyo, ni rahisi hivyo.
It doesn't have to be coated with sugar.
Haitakikani kwamba ichanganywe na sukari.
It doesn't have to be complicated.
Haitakikani kwamba iwe ya kushangaza.
It doesn't have to be deep.
Haitakikani iwe kwamba ni ya ndani.
Obedience is the right thing to do.
Utiifu ndilo jambo la sawa la kufanya.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
And finally, obedience has a reward.
Na mwisho, utiifu una thawabu.
While God has given rain to everybody, both wicked and the good,
Japokuwa Mungu anapeana mvua kwa waovu na walio wazuri,
while God has shined the sun to all the good and the bad,
wakati Mungu anapeana jua kwa wabaya na wazuri,
He promises to bless those who work with their hands.
anaahidi kubariki wale wanaofanya kazi kwa mikono yao.
In fact, He says if you don't work, then you should not eat.
Kwanza anasema kwamba usipofanya kazi basi usile,
Meaning, while there are general blessing to everybody,
ya kwamba hata kama kuna baraka za kiujumla kwa kila mtu,
while there are general things that God gives everybody,
kwamba kuna mambo fulani ambayo anapeana kwa kila mtu,
there are certain things that God gives to those who do certain things.
kuna vitu ambavyo Mungu anawapatia wale wanaofanya mambo fulani,
And one of those things is what is mentioned in this verse.
na moja ya jambo hilo ndio hii inayozungumziwa katika kifungu hiki,
That obedience has a reward.
ya kwamba utiifu uko na thawabu.
Obeying your parents has a reward.
Kutii wazazi kuna thawabu,
That it may be well with you
ya kwamba ikakue heri kwako,
and that you may live long on this earth.
ya kwamba ukaweze kuishi siku nyingi katika dunia.
Now, you may be wondering, is it true that when you obey your parents, you live long?
Unaweza kuwa unashangaa, je, ni kweli kwamba unapotii wazazi unaishi maisha marefu?
Is it true that when you obey your parents, things go well with you?
Je, ni kweli ya kwamba unapotii wazazi wako mambo yanaenda vizuri kwako?
I believe so.
Ninaamini hivyo.
I believe so.
Ninaamini hivyo.
Does it mean that everybody that has it good obeys their parents?
Je, inamaanisha kwamba kila mtu anayetii mtoto wake ana mambo mazuri?
Does it mean that everybody that has a good life obeys their parents?
Je, inamaanisha kwamba yeyote aliye na maisha mazuri ametii wazazi wake?
Not exactly.
Sio hivyo.
Driving your car while you are sober guarantees a safe passage from point A to point B.
Unapoendesha gari lako wakati akili zako ziko sawa, inakupatia uhakikisho wa kuenda vizuri kutoka mahali unatoka hadi kule unakoenda.
That doesn't mean every drunk driver dies on the road.
Hiyo haimaanishi kwamba kila dereva mlevi huwa anakufa barabarani.
We have this attitude before we obey God.
Tuna hii kanuni ya kuwa kabla tumtii Mungu,
We ask, why are those that not obeying him going or also being blessed?
unajiuliza kwa mbona hata wale ambao hawamtii bado wanabarikiwa.
I truly believe those that obey this commandment,
Naamini ya kwamba wale wanaotii amri hii
they have an advantage in this life.
wana ubora katika maisha haya.
Research has shown
Katika hali ya kuchunguza, uchunguzi umeonyesha
that a lot of the people that are in prison
wengi wale ambao wako kule jela
are people that had problems, relational problems with their parents.
ni watu ambao wamekuwa na Matatizo ya uhusiano mema na wazazi wao.
In fact, many people will say they had relationship problems with their fathers.
Watu wengi watasema kwamba walikuwa na upungufu wa mahusiano na baba zao.
There is a research that was done that showed that boys that didn't have a good relationship with their fathers
Kuna uchunguzi ambao umefanywa kwamba wanaume ama watoto wa kivulana ambao hawajakuwa na mahusiano mzuri na baba zao
were 20 times more likely to end up in prison.
wako na hali ya kwenda gerezani, yani kiwango cha kwenda gerezani ni mara 20.
I truly believe that obeying your parents
Ninaamini kabisa ya kwamba kutii wazazi wako
is the right thing to do.
ndicho kitu cha haki cha kufanya, ni jukumu lako.
It's your responsibility. And most importantly, has a reward in this world.
Na zaidi ya hayo, hilo jambo hilo la kutii wazazi liko na thawabu katika dunia.
But why am I telling you?
Kwa nini nakwambia wewe?
Because you are the parent.
Kwa sababu wewe ndiwe mzazi.
I'll explain it later.
Nitaeleza hiyo baadaye.
What does it mean to obey your parents?
Inamaanisha nini kutii mzazi wako?
Look at verse 5.
Angalia mstari wa 5.
Now, it's not talking about children and parents.
Haizungumzii kuhusu watoto na wazazi.
It's talking about slaves.
Inazungumzia kuhusu watumwa.
It says, slaves, obey those who master above you
Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili,
according to the flesh, with respect and fear,
kwa hofu na kutetemeka,
in the sincerity of your heart.
kwa unyofu wa moyo.
What do you want to understand what obedience means?
Je, unataka kuelewa kutii ni nini?
One, it's about respect.
Mwingine ni kuhusu heshima,
Two, it's about reverence.
mwingine ni kuhusu kuheshimu.
That when the Bible talks about fear, it does not mean the fear where you are afraid.
Ninapozungumzia hofu, haimaanishi ile hofu ya kuwa unaogopa.
It means giving somebody the reverence they deserve.
Inaonekana unapatia mtu ile heshima anayostahili.
Children, obey your parents because it is your responsibility.
Watoto watiini wazazi wenu, kwa sababu hilo ndilo jukumu lako.
Number two, because it is the right thing to do.
Na pili ni kwamba ndio jambo la sawa la kufanya.
And number three, because it has a reward.
Jambo la tatu ni kwamba kutii wazazi kuna thawabu.
Let me tell you, parents, this is what your children should be doing to you.
Wacha niwaambie wazazi, hivi ndivyo watoto wenu wanapaswa kuwafanyia.
Children ought to obey you.
Watoto wanafaa wakawatii.
We don't talk it as much.
Hatuizungumzii sana,
We let our children do what they want to do.
tunaacha watoto wafanye kile wanataka.
We have a responsibility to ensure that our children obey us.
Tuna jukumu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatutii.
We have a responsibility to ensure, to train our children, to teach our children
Tuna jukumu kuhakikisha kuwafundisha watoto wetu, kuwafundisha watoto wetu
that they are supposed to obey us.
kwamba wanapaswa watutii,
That obedience is their responsibility.
ya kwamba utiifu ni jukumu lao,
That obedience is the right thing to do.
ya kwamba utiifu ndicho kitu cha sawa cha kufanya,
And that obedience has a reward.
na kwamba utiifu una thawabu.
We live in a world where children don't care about obedience.
Tunaishi katika dunia ambayo watoto hawajali kuhusu utiifu,
But we also live in a world where parents don't care whether children obey them or not.
na pia tunaishi katika ulimwengu ambao wazazi pia hawajali kama watoto wao wanawatii ama hapana.
We are living in a world where the word obedience is unspoken in the home.
Tunaishi katika ulimwengu ambao neno utiifu haliongelewi katika.
We give an instruction to a young one,
Unapeana mwongozo kwa kijana
and you do not follow up whether they will obey or not.
na hufuatilii kama watatii ama la,
You do not follow up to expect whether they obey or not.
haufuatilii kama watautii ama hapana.
Of course, we end up with sayings like, yeah, I'll do it myself, I don't care.
Unafika mahali unasema nitafanya mwenyewe, sijali.
You are setting a bad precedent for your child.
Unaweka usimamizi mbaya kwa mtoto wako.
But again, like I said last week,
Na tena kama nilivyosema wiki iliyopita,
have you given them an example?
je, umewapatia mfano?
When it talks about father or mother,
Unapozungumzia kuhusu baba ama mama,
of course, partly it's the biological parent.
kwa upande mwingine ni wale wazazi wa kimwili.
And by the way, this has brought a bit of some controversy in church.
Hii imeleta mchanganyiko katika kanisa.
The question is, what does it mean when it says father and mother in the Lord?
Inamaanisha nini tunaposema baba ama mama katika Bwana?
Some people think that it means according to the word of God or the will of God.
Watu wengine wanafikiria ni kulingana na neno la Mungu ama kulingana na mapenzi ya Mungu.
Children, obey your parents according to the Lord.
Watoto watiini wazazi wenu katika
To the word of God in the manner that Lord will wish that you do.
kulingana na neno la Mungu katika hali ile ambayo Bwana angetamani ufanye.
But some people will say, it's as we live in the Lord.
Lakini watu wengine watasema ni kama vile tunavyoishi katika Bwana.
Children, obey your parents as Christians ought to do.
Watoto watiini wazazi wenu kama Wakristo wanavyotakikana kufanya,
Because many times the word in Christ or in the Lord has been used of our position in Christ.
kwa sababu hilo jina la kwamba katika Bwana ni sehemu zetu katika Kristo.
But of course, there are those who have said father and mother in the Lord means your spiritual parents or your pastors.
Na inaposema kwamba baba ama mama katika roho ni wale wazazi wako wa kiroho,
I actually feel it's all of the above.
ninazungumza kwamba ninaona ya kwamba ni yote hapo juu.
Because I think a parent and a father and a mother in the Old Testament did not just mean the biological parent.
Inamaanisha kwamba mlezi ama baba, inamaanisha,
It did not just mean the biological parent.
haikumaanisha yule baba aliyekuzaa.
Because even in our African tradition,
Hata katika mila zetu za Kiafrika
the father, the term father was a very broad term.
hilo neno baba lilikuwa ni jina pana katika mila yetu.
In our culture, anybody I find in the street
Yeyote anayemuona katika mtaa aliye na jina Mwangala
that has the name Mwangala, I give them the respect of a father, including the young man that is standing on my left.
niwapatia heshima ya kama baba, hata yule kijana ambaye amesimama mkono wangu wa kushoto.
Everybody with the name Mwangala, my culture demands that I respect them as a father,
Yeyote aliye na jina Mwangala, mila yangu inahitaji nikaweze kuwaheshimu kama baba,
especially if they are older than me.
kwanza wakiwa ni wakuu kuliko mimi, kama ni wadogo kuniliko,
Now, if they are younger than me, I must respect them as my children.
nahitaji kuwaheshimu kama watoto wangu.
So the relationship remains the same.
Kwa hivyo uhusiano unabaki vile vile, wawe ni vijana ama wawe watu wazima.
Whether they are younger or they are older, there is a relationship of father and son.
Uhusiano wa baba na mtoto,
Or there is a relationship of father and child.
kuna uhusiano wa baba na mtoto
So in the African culture, and I believe even in the biblical culture,
katika mila za Kiafrika. Ninaamini hata katika mila ya Biblia,
father meant anybody that is older than you.
baba ilimaanisha mtu yote ambaye ni mkubwa kukuliko.
That means it included even your uncles,
Hiyo inamaanisha kwamba ilichanganya hata wajomba wako, hata shangazi zako,
included your aunts, include even the older neighbor in your neighborhood.
ilimaanisha hata yule ambaye ni mzee katika majirani,
It included your teacher and your lecturers.
ilimaanisha wale walimu wenu wa shuleni,
And by all means, it had to include the priests and the prophets.
na vyovyote vile ilihitaji kuingiza wale makuhani na manabii.
So the question is, before we enforce this instruction that children should obey us,
Kabla tusisitize msukumo ya kwamba watoto wakatutii,
what example are we giving to our children?
ni mfano gani tunapeana kwa watoto wetu?
Did we obey our parents when we were young?
Je, tulitii wazazi wetu tulipokuwa wadogo?
Do we obey our parents even today?
Je, tunatii wazazi wetu hata leo?
Do we obey those who are in authority?
Je, tunatii wale walio katika uongozi?
Do we obey our pastors and our elders?
Je, tunatii wachungaji wetu na wazee wetu?
Do we obey our deacons and our leaders?
Je, tunatii wazee wa kanisa na viongozi wetu?
Obedience is a responsibility.
Utiifu ni jukumu.
Obedience is the right thing to do.
Utiifu ni jambo la sawa la kufanya,
And obedience has a reward.
na utiifu una thawabu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
We have a responsibility, and we must say it much more frequently,
Tuna jukumu na lazima tuliongelee kila mara,
to raise our children in a manner that they obey their parents.
tuwakuze watoto wetu katika hali ya kutii wazazi wao,
That we raise our children in a manner that they obey the leadership.
ili tukakuze watoto wetu katika hali ya kuwa wanatii uongozi,
Or else things will not go well with them.
ama sivyo mambo hayatakuwa mazuri kwao,
Or else they may not live as long as they ought to live in this world.
ama wanaweza wasiishi maisha marefu kama ilivyotarajiwa.
Children, obey your parents,
Watoto watiini wazazi wenu,
for this is the right thing to do,
maana hili ndiyo haki
that it may be well with you
ya kwamba ikawe heri kwenu,
and that you may live long on this earth.
ya kwamba ukawe na maisha marefu katika dunia.
How do we raise our children?
Je, tunakuza watoto wetu aje?
Hebrews 12:6 says, 12:6 says, the Lord disciplines those he loves
Waebrania 12:6 inasema Bwana anawaadhibu wale anaowapenda.
The Lord disciplines those he loves.
Bwana anawaadhibu anaowapenda.
Reminds me of 2 Timothy chapter 3, verse 16 that we read last week.
Inanikumbusha Timotheo wa pili 3:16 tuliosoma wiki iliyopita,
That all scripture is God-breathed
ya kwamba kila neno lina pumzi ya Mungu
and is profitable for instruction, for rebuke,
na linafaa kwa mwongozo, kwa kurekebisha, kwa kukemea, kwa kurekebisha na kupeana mwongozo.
for correction, and instruction. The question is, our children, are they ready for a rebuke?
Swali ni watoto wetu wako tayari kukemewa?
Do we discipline our kids when they ought to be disciplined?
Je, tunawaadhibu watoto wetu wanapohitaji kuadhibiwa?
Does the word discipline even exist in our homes nowadays?
Hata hilo neno lenyewe kuadhibu, je, liko katika familia zetu?
Does it exist now? Monica, me again.
Hilo neno liko kweli ndani yetu?
Yeah. No, I didn't ask you, I asked Monica.
Nimeuliza mke wangu Monica, sasa naweza kukuuliza,
Now I can ask you. Does the word discipline exist in your house?
je, neno utiifu liko katika nyumba yenu?
Yes. I'm starting to think, when did I lose the word discipline in my house?
Naanza kufikiria hilo neno la utiifu
Discipline, when did I lose it in my house?
niliacha lini kuadhibu katika nyumba yangu?
No. When did that word escape our house?
Je, hilo neno lilitokaje katika nyumba yetu?
We're not raising our kids right.
Hatuwakuzi watoto wetu vizuri.
We're not raising our kids right.
Hatuwakuzi watoto wetu vizuri.
There is no consequence for bad action.
Hakuna
There is absolutely no consequence of bad action.
madhara yoyote ya mambo mabaya wanayofanya.
Just rewards.
Ni thawabu tu.
Whether they're good, bad, or good.
Wafanye vizuri, wafanye vibaya.
Yesterday again, a friend of mine
Jana rafiki yangu mmoja aliweka post
made a post. No, this is about marriage.
inahusu ndoa.
He said, never, never, always defend your wife in front of your relatives.
Wakati wote mtetee mke wako mbele za jamaa zako,
Whether she's right or wrong.
awe amefanya makosa ama amefanya vizuri.
Say, my wife is right.
Sema mke wangu ako sawa.
And then when you get to the bedroom, now tell her this what you did was wrong.
Unapoenda kule kitandani, mwambie hii korofi umefanya haifai.
It looks spiritual.
Inaonekana kiroho,
It looks modern.
inaonekana ya kisasa, lakini makosa.
But it is wrong. If you slap my dad,
Unapopiga makofi babangu,
it does not matter what he has done to you.
haijalishi amefanya nini kwako,
I will scold you in front of everybody.
nitakuvuruga mbele ya kila mtu.
Now, I may not use harsh words.
Naweza nisitumie maneno makali, naweza nisikutwange,
I may not attack you, but I will say something wrong has happened.
lakini nitasema kitu kibaya kimefanyika.
Why are we afraid of saying this is wrong?
Kwa nini tunaogopa kusema hii ni mbaya?
Mwale says that
Mwale anasema
being a pastor is like being the CEO of the greatest corporation in the world,
ukiwa mchungaji, unapokuwa mchungaji ni kama kuwa mkuu wa ile kampuni kubwa katika dunia, lakini bila pesa.
but minus the money. So you're supposed to make everybody work as good as they ought to work, but without salary.
Unatakikana wafanye watu wote wafanye kazi kwa kiwango kizuri, lakini bila mshahara.
You see, as a CEO, I have money.
Kwa sababu kama mkubwa niko na pesa, unafanya kazi na kulipa.
You work, I pay you. So if you don't work, I don't pay you.
Kwa hivyo usipofanya kazi kulipi.
So I have leverage over you.
Kwa hivyo niko na mamlaka juu yako kwa kanisa na kutaka ufanye kazi, lakini sina pesa.
For church, I want you to work, but I don't have money. So there's nothing I can do to you.
So hakuna kitu naweza kufanyia.
You choose to work or you don't work.
Ufanye kazi, utachagua kufanya kazi ama kufanya kazi.
But he says it's also like being a general.
Lakini pia inamaanisha kuwa kama jemedari,
Having people that you should command,
uwe na watu ambao unawaamrisha,
but you're not being given a gun to shoot.
lakini hupatiwi bunduki ya kuwapiga.
So you're putting orders, but you cannot enforce those orders.
Unaweka amri, lakini huwezi kusisitiza hizo amri.
Long time ago,
Kitambo kidogo,
when a young person messed up, and we are not shy of saying anything, like getting pregnant,
kijana alipokosea, na hatuogopi kuongea kama kuingia mimba, kulewa,
getting drunk, they were excommunicated.
walifukuzwa,
They were told that this is wrong.
waliambiwa hii ni mbaya,
They were stopped from ministering in the pulpit.
walisimamishwa wasihudumie madhabahu,
I mean, it was straight and strict.
na ilikuwa
They were told that this is wrong.
straight. Waliambiwa hii ni makosa,
This is where we put the line.
hapa ndipo tunapoweka mpaka.
But you see, the grace of God came up.
Unaona neema ya Mungu ikaja,
The love of God showed up.
upendo wa Mungu ukaonyesha.
It seemed like they didn't understand about the grace of God.
Inaonekana hawakuelewa kuhusu neema ya Mungu.
It seemed like they didn't understand the love of God.
Inaonekana hawakuelewa neema ya Mungu.
They didn't know how to parent their children like we do.
Hawakujua kulea watoto kama tunavyofanya.
It's like we are the only one that finally have discovered the 7 keys of good parenting.
Kama ni wale ambao tumepata hizo kanuni 7 za ulezi bora.
It's like our parents never had any of those tools.
Ni kama wazazi wetu hawakuwa na hiyo vitu.
And now, rebuking somebody in church
Na unapomkemea mtu kanisani
is a taboo
ni kisirani,
because he's going to leave the church.
maana atatoroka kanisani.
You see, he's the keyboardist.
Na unasema yeye ndio mchezaji chombo, yeye mzee wa kanisa.
You see, he's the deacon. You know if he leaves, you as a pastor, you are in trouble.
Anapoondoka, wewe kama mchungaji uko kwa shida.
Because apart from leaving, he's probably going to take a few more.
Bali na kuondoka, atachukua na wengine zaidi.
So now you tone down.
Sasa unabidi urudi chini.
I don't know where the Bible says this,
Sijui kama ni wapi Biblia inasema hivi.
but you know, withhold the cane,
Unapokataza fimbo mtoto,
you do what? You spoil the child.
unapozuia fimbo unamharibu mtoto.
All scripture
Maandiko yote, kila andiko
is God-breathed
iko na pumzi ya Mungu
to correct, to rebuke,
kurekebisha, kukemea
and to instruct,
na kupeana mwongozo.
that God may give us the heart to accept rebuke,
Mungu akatupatie moyo wa kukubali kukemewa,
even as we develop the capacity to be able to rebuke and discipline our young people.
hata tukuwa tunakuwa katika hiyo hali ya kuwa na uwezo kukemea vijana,
Even as we develop the capacity to discipline our children.
hata jinsi vile ambavyo tunainuka katika hali ya kuwaadhibu watoto wetu.
They felt something was burning in their hearts.
Walisikia kitu kikichoma katika mioyo yao.
They said, didn't we feel the burning in our hearts when he was opening the scripture to us?
Je, mioyo yetu haikuchomeka ndani yetu alipokuwa anatufunulia maandiko?
It comes with a promise.
Inakuja na thawabu.
It comes with a promise.
Inakuja na thawabu.
Oh, why did this young man die early?
Leo huyu kijana alikufaje haraka?
He was a very good and obedient kid.
Alikuwa mtiifu na mzuri tu.
Unfortunately, you cannot read hearts.
Unajua na unaelewa kwamba huwezi soma mioyo,
Unfortunately, you don't know the spirit of a man.
huwezi elewa roho ya mtu,
You don't understand what goes on in the mind of a man.
huelewi ni nini kinaendelea katika akili ya mtu.
In fact, you have no idea whether, even as he died at the age of 7, he probably lived a way longer time than he ought to have lived.
Huwezi ukajua kwamba hata japo kwa alikufa akiwa na miaka 7, alikufa miaka mingi aliyopaswa kufa.
Aliishi.
Alikuishi, aliyopaswa kuishi.
It's like when you ask, why do bad things happen to good people?
Unajiuliza kwa nini mambo mabaya yanafanyika kwa watu wazuri?
You ask yourself, why do bad things happen to good people?
Unajiuliza mambo mabaya yafanyikaje kwa watu wazuri?
Why do young children have to die of cancer?
Kwa nini watoto wadogo wanakufa na kansa?
Why do young children have to die of AIDS?
Kwa nini watoto wadogo wakufe kwa ukimwi?
I mean, they were very obedient.
Walikuwa watiifu.
Unfortunately, there is none that is good in this world.
Kwa Jambo la kushangaza ni kwamba hakuna aliye mzuri katika hii dunia.
There is none that is good.
Hakuna mtu mzuri.
But there's a promise, my brothers and sisters,
Lakini kuna ahadi, ndugu zangu na dada zangu,
that all may be well.
ya kwamba yote yakaweze kuwa sawa.
I'm not a man who attributes calamities and bad things to what we have done.
Mimi si mtu ambaye nawekelea mabaya kwa yale mambo yanayotutendekea.
Because if that was the case, then we all should be destroyed by now.
Kama hiyo ndio inafaa iwe, basi sote twafaa tumeharibiwa sasa.
Because in one way or the other, we have not done the right thing.
Kwa sababu kwa njia moja ama nyingine hatujafanya yaliyo ya sawa.
But I'm challenging you
Lakini nawapatia changamoto,
to go back in your life
ukajirudie maisha yako na ujiulize,
and ask yourself, am I living in obedience?
je, ninaishi katika utiifu?
Not just obedient to my leaders.
Utiifu kwa viongozi wangu.
Not just obedient to my pastor.
Si utiifu tu kwa mchungaji wangu.
Not obedient just to my parents.
Si utiifu tu kwa wazazi wangu.
Not just obedient to my boss.
Si utiifu tu kwa wakubwa wangu.
Am I in obedience to the word of God?
Je, mimi ninatii neno la Mungu?
It's going to be well with you.
Itakuwa heri kwako.
This is God's promise.
Hii ni ahadi ya Mungu.
This is not me speaking.
Hiyo si mimi kuongea.
God has given a promise.
Mungu amepeana ahadi.
He said this is the first commandment with a promise.
Hii ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi.
If you truly believe the Bible, you will approach this verse in two ways.
Kama kweli unaamini Biblia, utaifuata andiko hili katika njia mbili.
Number one, you will ensure that you live in obedience to God and everybody that is in leadership.
Jambo la kwanza, utahakikisha kwamba unalitii neno la Mungu na yeyote aliye katika uongozi.
Because even the Bible says, obey the earthly leaders.
Hata Biblia inasema kwamba tii hata wale viongozi wa kidunia,
Because they were put there for a purpose.
kwa sababu waliwekwa hapo kwa makusudi.
It's not for Christians to start ridiculing the president.
Si haki ya Wakristo kumdharau rais.
It is not right for Christians to ridicule the president.
Si haki wa Kristo kumdharau rais.
You may disagree with him all you want.
Unaweza kukataa mambo yake anayofanya vile unataka.
I mean, come 2027, definitely you have the right to vote him out.
Mwaka 2027 una haki ya kumpigia kura atoke.
But outrightly, you have no right to ridicule and disrespect the president as a believer.
Lakini ukweli ni kwamba kama muamini hupaswi kumdharau ama kumpuzi rais.
In fact, as a believer, it is your responsibility to pray for your president.
Kwanza wewe kama muamini unapaswa wewe unamwombea rais.
This idea of Kasongo, Kasongo coming out from beloved believers of the Lord is not right.
Hii jambo la Kasongo Kasongo kutoka kwa waamini si jambo la sawa.
Let's laugh about it, but it is wrong.
Tulichekelea lakini si zuri.
Now we are pushing the war into our children.
Sasa tunasukuma vita kwa watoto wetu.
You hear a 7-year-old kid insulting the president.
Unasikia mtoto wa miaka 7 anamtusi rais.
And then we laugh.
Alafu tunacheka.
And then, when that insult comes to your face,
Alafu wakati hilo tusi linakuja kwa uso wako,
you wonder, where did it start?
unaanza lilikujaje ama lilianza
No, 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 no. You sowed a seed.
Ulipanda mbegu.
Now, they may not come into your face.
Wanaweza wasije kwa uso wako, wanaweza fanya kwa walimu,
They might do it to the teachers. They might do it to the leaders in the community.
wanaweza fanya kwa viongozi wa kijiji,
And things may not go as well as they ought to have gone.
na vitu vinaweza visiende vizuri kulingana na vile vinapaswa kwenda.
Some of us are struggling because of the relationship we have with the people above us.
Kuna wengine wetu tunang'ang'ana kwa sababu ya uhusiano tulio nao kwa watu walio karibu nasi.
Anasema heshima si utumwa. It doesn't cost you anything to respect your leader.
Haigharimu chochote wewe kuheshimu viongozi wako.
I am bringing back this dictionary vocabulary into this church.
Naleta hili neno hapa kanisani.
That it is okay to talk about discipline.
Unaweza ukaongea kuhusu mabadiliko,
That it is okay to talk about rebuke.
kwamba ni sawa kuongea kuhusu kukemea.
That it is okay to talk about corrections.
Una haki kuzungumzia kuhusu mabadiliko,
Because by all means we cannot be perfect.
kwa sababu kwa hali yoyote ile hatuwezi kuwa wakamilifu.
During the last summit when we were here with the pastors,
Wakati ule tulipokuwa na wachungaji hapa,
there's a point I got so angry. There's a point I got so angry.
Kuna muda nilisikia kukasirika.
It was towards the end of the service, the summit.
Ilikuwa ni kwa mwisho wa mkutano.
Bishop had walked out,
Askofu alikuwa ametoka.
and I was discussing with the pastors on something.
Nilikuwa naongelesha wachungaji juu ya kitu fulani.
So he came back in the middle of what I was talking about.
Akakuja katikati ya kile nilichokuwa naongelelea.
He listened to what we were talking about.
Akasikiza kile kwa tunaongelelea.
And then when he took up the microphone, he demolished everything that I had said in that session.
Alipochukua hiyo microphone, aliharibu kila kitu ambacho nilikuwa nimeongea kwa hiyo.
Demolished everything.
Aliharibu kila kitu.
Wazungu anasema he gave me a down dressing.
Alinipatia hivyo amesema.
I went to the Bible.
Nikarudi kwa Biblia.
I looked for verses
Nikatafuta vifungu
that proved my point.
vile ambavyo vilithibitisha msimamo wangu.
But I respect them.
Lakini namheshimu yule mtu.
I took it in stride.
Nikachukulia tu kama kawaida.
Respect.
Heshima.
Respect this old man.
Mheshimu huyu mzee.
He wasn't born yesterday.
Hakuzaliwa jana.
Whether he's right or wrong,
Awe sawa asiwe sawa,
as long as he stands to speak in this church,
anaposimama kuongea katika hii kanisa
he deserves to be respected.
anastahili kuheshimiwa,
He deserves to be listened to.
anastahili kusikizwa.
Whether you are going to collide, you're going to refuse what he said later on.
Hata kama utakataa kile anachokisema baadaye,
If you're going to do it there and then, you must do it respectfully.
na hata kama utaifanya hapo hapo, uifanye kwa heshima.
Respect this woman.
Waheshimu hao wamama,
It's good. Respect this woman. You have not carried a pregnancy.
heshimuni hao wamama. Hujabeba mimba wewe,
You don't know what it means to carry a 14 kilogram stone in your body.
hujui ni nini kubeba mtoto wa kilo 14 kwenye tumbo lako,
You don't have an idea.
hata uelewi.
Respect these pastors.
Waheshimuni hao wachungaji,
You don't know what they go through to just stand up and minister to you.
hujui wanapitia nini ili wasimame tu kuwahudumia.
Let's bring back discipline in this church.
Tulete nidhamu kanisani,
Let's bring back correction in this church.
tulete kurekebisha kanisani.
Children, obey your parents.
Watoto watiini wazazi wenu.
But this is what it makes better. It makes it even better.
Hii inaifanya ikuwe nzuri zaidi.
Verse 4. And fathers, do not provoke your children to anger.
Mstari wa 4 wa Efeso 6.
And fathers, do not provoke your children to anger,
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu,
but bring them up in the discipline and instruction of the Lord.
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
You have a responsibility
Tuna jukumu
of ensuring that there is obedience in our homes.
kuhakikisha kwamba kuna utiifu katika familia zetu.
You have a responsibility to ensure
Una jukumu la kuhakikisha wakati unaposema kitu kimefuatiliwa.
that when you say something, it is followed through. That's how our children should be different from the other children of the world.
Hiyo ndio maana watoto wetu wanapaswa wakuwe tofauti na watoto wengine wa duniani.
Sometimes I sit in my house, you say something, and it takes a year before somebody wakes up to go do it.
Saa ingine nakaa katika nyumba yangu, unazungumza kitu, inachukua mwaka kabla mtu kuchukua hatua na kwenda kuifanya.
We're going to lose our children.
Tutapoteza watoto wetu, ni wadogo.
Let's make corrections while we have time.
Tuwafanyie marekebisho wakati kuna muda.
Let's not be part of the statistics of rebellious children.
Tusiwe katika ile sehemu ya watoto wasiotii.
Let's reparent our young people.
Tuwalee tena watoto wetu
But let's do it with grace.
na tuifanye kwa neema.
Please, let's rise up.
Tusimame
Let's pray.
tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you that you have given us this awesome church.
Tukushukuru maana umetupa kanisa hili la ajabu.
With all our weaknesses and our undoings,
Katika mapungufu yetu na kutojiweza kwetu,
We still know that we are one of the best congregation that you have ever made in this world.
basi bado tunajua ya kwamba hili ndilo kundi ambalo Bwana liko jema linakaa duniani,
Because you have accomplished great things through us.
kwa sababu umetimiza makuu kupitia maisha yetu,
You have accomplished great things even in our own lives.
umetenda makuu hata katika maisha yetu.
Lord, may you give us the spirit of brokenness
Bwana, ukatupa roho ya kuvunjika,
to receive correction and rebuke,
tupokee maonyo na makemeo,
to receive correction and discipline,
tupokee maonyo na adabu,
to be stirred in our hearts when we hear the word of God,
tukawe wenye kuvunjika tunaposikia neno la Mungu,
knowing that you will never release the word of God without a reason.
ya kwamba hutatuma neno lako pasipokuwa na sababu,
That whenever you release the word of God, there is always something everybody takes home.
ya kwamba kila wakati unapoachilia neno lako unaliachilia ili kila mmoja achukue kitu kwenda nyumbani.
Lord, may our hearts be receptive to everything that Lord you say,
Bwana, mioyo yetu ikawe wazi kwa yote unayosema,
or to anything that you say to us individually.
kwa chochote kile ambacho unatuzungumzia kibinafsi.
Lord, we pray in this church that we will bring back discipline,
Tunaomba katika kanisa hili ya kwamba tutaleta adabu, kwamba tutarejesha maonyo, ya kwamba tutakubali kuonywa
that we will bring back correction, that we will accept rebuke, and we will take these words and take them to our homes and discipline our children, discipline ourselves,
na tutachukua maneno haya tutapeleka nyumbani mwetu, tukawaadhibu watoto wetu, tukajiadhibu wenyewe, tukarekebishane wenyewe, tukarekebisha watoto wetu,
correct each other, correct our children, and even take correction from our children as they do it respectfully.
na pia tuchukue mausia kwa ajili ya watoto wetu wanapofanya katika jeshi.
Lord, may these words be present in our lives.
Wacha maneno haya yakawe katika maisha yetu: utiifu,
Discipline, rebuke, correction, instruction.
kukemea, marekebisho na maonyo
May they mean something to our lives.
yakaweze kuwa kitu katika mioyo yetu.
Lord, help us to restore our families into the families that, Lord, will display your goodness.
Bwana tusaidie ili tukarudishe familia zetu katika familia zile ambazo utadhihirisha wema wako,
Lord, that will bring glory to your name.
utakaoleta utukufu kwa jina lako.
May you receive the glory and honor, Lord.
Pokea utukufu na heshima Bwana.
In Christ's name we pray.
Kwa Kristo Yesu naomba.
Amen.